Maisha ni fumbo kwa kila mtu. Wapo walioweza kulifumbua na wengine wameshindwa kulifumbua.
Kumbuka Adamu na Eva wenyewe walifanya mapolini na hakuna chochote ambacho kilitokea kibaya.
Hapa hakuna cha nyoka wala ujinga wa nyoka. Ila nyoka nayemtaka ni huyu uliokuwa naye.
Ni ngumu, sio rahisi, inahitaji ujasiri. Siko tayari kuona taa yangu ikizima kwa sababu nimeshindwa kupambana na upepo.
Mkifanya mistake sitokuwa na pesa za kuwalipa ninyi.
Hapa mtaani hapa kuna wanawake micharuko sana.
Hey! Halo! Friji la mtaa! Leta ya moto upate yaliyoganda. Friji halina tozo, friji halina bambamba. Safi kwa matumizi. Hey! Halo!
Yaani mwenzako hapa nimetoka nyumbani najua hili ninavyopuyanga yani. Kabata.
Yaani mimi nahisi wewe ulihusika na mauaji ya mume wangu.
Mbona kama nimeatimba mimi vai?
Wewe na mimi tunaishi kama dada na kaka. Lakini sitaki baadaye mtoto yule aje akue ionekane kwamba ni yatima.
Ina maana alichoniambia kakaangu ni kweli.
Kaka, sikiliza, mimi mwenzako nimesikia tetesi huko nje.
Ni stili mwenzio.
Na hili jimbo siwezi kuruhusu mtu mwingine alimiliki, kwa sababu atakuja, atakaa humu ndani, hajui hata mali zimetafutajwe, kazi itakuwa ni kutoka nje kwenda kukojolea kaburi la marehemu.
Majirani!
Sio kwamba masiala ninachokuambia kuna mtu kweli anaguna mazingira haya, nasikia kama kuna mtu anaguna guna hivi.
Ushaanza tena. Mapolini umenileta wewe afu unanipa masuala sauti.
Sinikwambia lakini kwamba huyu Uswege hafai. Angalia sasa mpaka watoto 2000 anaingiza ndani. Usi sana mwanae yule.
Hii kitaalam inaitwa mlipuko.
Yaani wazungu wanasema no discussion.
Mimi sio mchekelea. Wa 45. Mimi siburuzi miguu, mimi nananyiwa miguu. Tilo ni namba.